Umeshawahi ona mwanamke ambaye ako na mtoto mvulana, mtoto mdogo ambaye ananyonya ama ananyonyesha? Kuna wakati unaona mtoi ananyonya, mtoto anashika mkono ya mama, anakuja anaekelea kwa kuni hapa. So mama anagusa kuni akimdara, akishikashika, naye mtoto naye ananyonya akisikia mzuri. Mpaka mtoi anainua mguu juu kabisa, na mama ana feel poa wakati mtoi ananyonya. Ukiangalia zile nyonyo za mama unaona ni kama nipple zimeerect. Umecheki? Hata unacheki kuna wakati mwingine mtoi anadara hii nipple ingine akigusagusa hivi, akigusagusa hivi. Ama unaona mama anajigusa hivi hiyo nyonyo moja na mtoto naye ananyonya ingine akigusa vizuri. Hiyo ndio kitu nataka tuongelelee. Nipple orgasm ni nini? Nitakusihi tafadhali ufinye hiyo like, usubscribe na ufinye hiyo notification bell. Na watch hii video hadi mwisho nikikuelezea what nipple orgasm ni nini na una experience vipi na utafanya vipi ndio uweze kufikia hiyo nipple orgasm. Unamlaza mwanamke kwa mgongo, halafu unachukua kitambaa cha warm, unaanza kumpangusa pale kwa ile matiti yake vizuri. Unakuja unapangusa mpaka kwa tumbo vizuri kitaratibu. Hiki kitambaa cha warm kinamfanya mwanamke anakuwa aroused, anakuwa in that mood. Hata utaona zile nipples zikianza kuerect, zinakuwa straight. Anytime mwanamke akiwa ako na nyege, hizo nipples huwa zinasimama. Na pia ukimdara mwanamke vizuri, lazima nipples zisimame. So endelea kumpitishia ile kitambaa cha warm kwa zile nipples zake kitaratibu, don't be in a hurry. Alafu baadaye unachukua mafuta ya massage, una massage kutoka huku kwa tumbo ukikuja mpaka huku kwa matiti yake. Kama amelala ameangalia juu, una massage vizuri zile nyonyo zake, unazifinya finya vizuri, unafinya vizuri, unagusa mpaka pale kwa zile nipples, unapitisha kidole hivi pole pole, yeah, kidole chako kitakuwa kiko oily. Na uwezi fanya haya mambo yote kama mkono yako iko rough. Make sure mkono yako iko smooth, because if you use your rough hands it's a turn off. So unamkaba vizuri, una massage massage vizuri ukigusa zile nipples, alafu unakuja unakaa nyuma, unamuinua, unakaa nyuma yake, ana lean on you. So unabaki unapitisha mkono wako huku nyuma yake, unaanza kugusa zile nyonyo huku chini ya nyonyo ya matiti. Huwa kunakuwa na mishipa, kuna zile veins ziko very sensitive. Hiyo inaongezea huyu mwanamke kukua aroused. So ukigusa zile veins alafu unakuja unagusa huku juu ukipitisha mkono pale kwa zile nipples, unazirub pole pole, una add some more, some pressure ukifinya finya. Unaendelea kugusa zile nipples, unateremka chini kwa tumbo yake kidogo, unagusa kile kinembe chake, unaingiza kidole ndani ya kuma kidogo, unamdaradara ukigusa zile lips za nunu, unarudi tena pale kwa hii nyonyo, unamgusa tena vizuri vizuri vizuri, alafu unarudi unamlaza tena chini kwa bed, unachukua kitambaa unapangusa zile nipples vizuri kwa sababu ya ile mafuta ya massage. Then unaanza kunyonya zile nipples zake moja baada ya nyingine, na wakati unanyonya moja unashika hii ingine, unafanya ni kama unafinya finya hivi, unafinya finya hivi, ukigusa zile nipples zake.
Na mkono mmoja. Alafu huu mkono mwingine unaanza kuitembeza kwa mwili wake kitaratibu taratibu, unakuja unateremka mpaka pale kwa ile kinembe chake, unaanza kusugua polepole, unairabu polepole, unaingiza kidole, unagusa ile G-spot na unanyonya ile nipples zake, unaruka unaenda kwa hii nipple ingine, unainyonya kitaratibu, huku unafinya finya hii nyonyo ingine, unafinya unafinya, haufinyi kwa nguvu, ila unaweka tu pressure kidogo, alafu unarudi kwa hii nyonyo ambayo unanyonya, unaweka pressure, unafinya, unafanya ni kama una pull ile nipple ukiwachilia, una pull unawachilia, alafu unaongeza pressure vile unasaka, unarudi kwa hii nyonyo ingine, unafinya finya ukigusa zile nipples, alafu unaingiza kuni. Ukiingiza kuni unaanza kumrub polepole, unamrub polepole, unaingiza ndani unachomoa, unaingiza ndani unachomoa, na huku nayo umbakisha mdomo wako pale kwa ile nipple, unanyonya ile nipple ukimdinya, unanyonya ile nipple ukimdinya. Itafika mahali unaona anapanua mguu zaidi juu anakuhold kabisa, na wewe umekwamilia kwa ile nyonyo, unaendelea kunyonya ukifinya zile nyonyo zake, unazifinya. Utasikia anainua kifua juu. Akiinua kifua juu, unasikia kuna maziwa yameruka chini. Yale maziwa sio ya kutema, hayo maziwa ni ya kukunywa, sababu iko na manufaa mengi sana ndani yako bro, manufaa mengi sana tena ni mzuri sana. Ni just the same way wakati unamdinya umwagie ndani, anafurahia manufaa makubwa sana ndani yake. Unapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. So wakati unahisi hivyo, unaona anajinyosha, anajinyosha, huku ndio huyo ana kuma yake amemwaga, huku kwa zile nipple zake ndio hizi ana feel poa, anamwachilia maziwa, unasikia maziwa yakichomoka, unaenda kwa hii ingine, unanyonya tena hivyo hivyo, unasikia tena anachomoka. Hiyo ndio kitu ambayo tunaita nipple orgasm. Nipple orgasm ni wakati inakuwa iko more intense, wakati raha inakuwa imezidi. Kuna yale maziwa ambayo yanatoka ndani ya nipples zake, ndani ya matiti yake. Hayo maziwa, ikiwa uko na kitu kinaitwa taste ndani ya ulimi wako ama kwa ulimi wako, utahisi maziwa yakichomoka. Hayo maziwa sio ya kutema bro, hayo maziwa ni ya kukunywa, unameza, sio sumu. Na huo utamu mwanamke akihisi, mwanamke akiexperience hiyo kitu, unaona mwanamke anachanganyikiwa, anakuwa ni kama wazimu, yani anakuwa confused sababu ya ile raha ambayo amepata. Piga kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?